Baba Levo achanganyikiwa na uzuri wa Kajala. Unafahamu kuna siku aliandika tu kwamba kwa hali ya uchumi alionayo dada, mwacheni arudi tu. Baada ya kuandika kitu kama hiki, kwa asilimia kubwa watu walihisi pengine Baba Levo amemlenga Kajala, kwamba kwa hali ilivyokuwa ngumu ya uchumi inabidi arudi kwa Harmonize. Sasa leo ameposti picha ya Kajala kabisa akiwa amevaa gauni jekundu hapa la kitenge kama sijakosea gauni hili. Alafu kwenye caption baada ya kupost picha hii ya Kajala, Baba Levo ameandika likajala lizuri, alafu akaweka na emoji za kucheka, alafu akamtagi Kajala mwenyewe. Kwa hiyo maposti hii picha alafu na kusifia uzuri wa Kajala. Unafahamu kile ambacho kinaendelea sasa hivi mtandaoni kumuhusu Harmonize akiwa analia kwa kiasi kikubwa kumtaka Kajala arudi, na unafahamu vile vile Baba Levo amekuwa akimshambulia sana Harmonize. Yaani kwa muda mrefu tunaona amekuwa akimpiga sana mishale. Sasa leo anamposti mwanamke ambaye Harmonize anamlilia kila kukicha akihitaji arudi. Anamposti Kajala na kumwambia ama kumsifia na kusema likajala lizuri. Unaona, sasa ni posti ambayo watu wengi wamekuja kucomment kwa kile ambacho Baba Levo amekiandika hapa. Nimeona comment ya DJ wa Harmonize, DJ Seven, ameandika tu tamaa mbaya, alafu na kuweka emoji za kucheka kwa hiki ambacho Baba Levo amekiandika hapa. Lakini pia kuna mwingine amesema si ndo huyu huyu ulisema amefulia, bora arudi tu. Huyu kasema mzuri sana, huyu amecheka. Kwa hiyo wengi sana hapa wamekuja tu kucomment kutoa maoni yao kwa hiki ambacho Baba Levo amekiandika hapa kumsifia Kajala kama hivyo ambavyo nimekueleza hapa. Labda uniambie mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Baba Levo amekifanya kuposti picha ya Kajala, mwanamke ambaye Harmonize analia kila kukicha kumrudisha na kumpa sifa kama hizi ambazo ameziandika hapa. Niambie mtazamo wako ni nini katika hili, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.